Obinna, endelea kutupa mbao hapo. Uko na Dem wa Facebook hapo, unazunguka hapo ukisema una mentor. He, endelea kuzubaa hapo, wataenda na wengine. Sahii muangalie, she's not only smart but funny. She's very funny na jokes zake zinakuanga real, zinaweza toka kwa any topic akiongea, akosangi kitu ya kusema. Ona smartness yake inaonekana venye watu wamekuwa wakimuuliza, kwani we Dem wa Facebook unapelekanga pesa wapi? We Dem wa Facebook unapelekanga pesa wapi? Si tuliona venye kwenye anapelekanga pesa. Saa hii anajengea wazazi wake nyumba kubwa sana. That shows that she is smart and focused and know what she wants in this life. Obinna, wacha kutupa mbao. If that girl is 18 and above, she can make a right and conscious decision and she knows what she needs in life. And I also think she loves you genuinely. Wewe ukiendelea kukaa hivyo utabaki kwa mataa, utabaki kwa mataa, na ujue kila wakati, kila siku wanaume wengine wanamuona. Saa ile watu wanakwenda kubanjuka na kutumia pesa zao, wakizipeleka ba, anazipeleka bank. Si anaonyesha venye huyu msichana ni smart. Usitupe mbao Obinna. If she's above 18 and she loves you, anguka nayo, anguka nayo, usiache ende na wengine. Mwanzangu kusema aiya, na ujue venye pesa zinazidi kuingia, ataendelea kuwa mrembo, ataendelea kuwa mrembo na mrembo kabisa. Tayari ni mrembo, lakini ataenda akirudi nyuma. Nini star yake iko very bright, ataendelea kushine. Obinna, kwa hizi show zote watu wangewish kuwa na kienyeji type of a girl like Dem wa Facebook. Ni msmart but si mkora, hajajua mambo mengi sana yenye inaharibu young girls here in town. Kwa hivyo akiwa mke wako, ujue utakuwa umeangukia mali safi. Wacha kuzubaa, utakuwa umeangukia mali safi and a wife material. Kama utamuoa, chenye utakachokifanya ni ku make sure that watoto wako wanamkubali na wampende, alafu family ianze kubond. Decision yenye una make ni yako wewe mwenyewe. Wacha kutafuta wasichana kwa mtandao. Msichana ako hapo mbele yako, fungua macho yako. It is good that you are mentoring that girl. But Obinna, ukipoteza huyu mali safi, upate wale wako huko nje, wale wanakupenda kwa sababu ya what you have, not what you are, utakuwa umepoteza pakubwa sana. Bibi ako hapo mbele yako, na huyo bibi ni Dem wa Facebook. Dem wa Facebook ndio mali safi. Msichana ni smart, msichana ni mrembo, msichana ako focus and she has a bright future. Let our future also include you. Usiseme tu huyo huyo ni mimi nilikuwa nimemmentor, nimemwonyesha venye things are supposed to be run in this town, alafu ubaki nyuma. Huyo ni mali safi na anaweza kuwa mke hata kama umuoi saa hii. Let her know your intentions. Kwani unatafuta nini ingine kwa wanawake? Kama ni mademu brown skin ulishawapata na nini, na baadaye things did not work. Angalia hapa, ni mrembo wa sura na mrembo hapa akili.
Huyu akitoka kwa mikono yako aende na mwingine, itakuwa loss kwako, loss kubwa sana yenye utai recover, utawahi recover. Hata kama utamuoa 5 years to come ama 3 years to come, your intentions has to be known. Also, kama mnapendana, wekeni wazi kwa Wakenya tuweze kujua. Tuko hapa wengi sana, tunatamani kama nyinyi mungekuwa mume na mke, tunashangilia, tutashangilia Obinna na Dem wa Facebook. Msitupe mbao, mwanze kusema, "Ah, I wish I knew. I could have acted, oh, I could have acted earlier." Hapana, wishes are not horses. Hebu fikiria hilo jambo, Obinna, na kama kweli mnapendana, let us know, ndio tuache kusumbuka akili. Si Obinna kwani haoni huyu Dem wa Facebook? Kwani ni nini anataka kwa mwanamke? Unaweza kuwa umedisappointiwa na your previous partners in life. Yes, take time. I'm not suggesting that you marry her immediately. Get time and know Dem wa Facebook vizuri, umjue vizuri, ujue anakasirikanga na nini, ujue anapenda hii, anachukia hii. Dem wa Facebook pia chukua hiyo time, ujue Obinna anapenda nini, Obinna akiambiwa hivi anakasirika, Obinna anahitaji heshima. Ukishajua hivi, mkuwe kama friends, mjuane vizuri kabla you come together. But your intentions has to be clearly articulated. Ndio kesho usione amechukuliwa na mwingine, Obinna amechukuliwa na mwingine, ama Dem wa Facebook ameenda na mwingine, uanze kushangaa, uanze kusema, "I wish I knew, I could have declared my intentions earlier." Huko nje kuna watu wengi wanawasupport muwe kitu kimoja, nikiwa mama mmoja wao. Mama Joy 254 ni mmoja wa wale wanawashabikia. Msiwe tu friends ama close friends, but future yenu nyinyi wawili iwe pamoja, mke na mume ama mume na mke. Jambo lingine, wacha niangalie points. Where are my points? Jambo lingine, hey, singemaliza bila kusema Dem wa Facebook ni wife material. She is so innocent and she is loving. Kama angekuwa loving, angekuwa sahi anasaidia wazazi wake. Uliona anasaidia madada zake, anasaidia kila mmoja. Walisema hivyo kwa video, ile video alikuwa anatuonyesha nyumba yenye anawajengea. Hiyo family iko pamoja. Mzazi wake ni pastor na wamepitia mengi. Mtoto amelewa na pasta, lazima ameona venye mtu anafaa kuishi katika nyumba yake, kutunza. So hizo vitu najua wazazi wake wameinstill ndani yake, anajua venye anafaa atakayemuoa atampenda vipi, ama atakuwa anamtreat ama kumtreat ama what is another word, what is the other word, venye atakayeishi na mume wake. Na wewe Obinna unapenda kucheka. Huyu msichana nafikiri atakuanga na kuchekesha kila siku akiwa mke wako. Wewe unapenda kucheka. You are also funny and she is also funny. Na unapenda kucheka. Dem wa Facebook atakuanga na kuondolea stress. Huko nje unakuja kwa nyumba ama yeye pia ametoka kazini, atakuja mnakuwa na furaha, you laugh at each other's jokes na life inaendelea. Nimeona niongee kwa sababu saa zingine mimi huangalia show hivi naona kwa kweli Dem wa Facebook ni kama ukweli kabisa anapenda Obinna. Lakini Obinna pia umemwacha na miaka kadhaa, anaweza kuwa hana ile confidence ya kukuambia. Ninaongea kwa niaba ya Dem wa Facebook. Na kama Dem wa Facebook hakuna thought kama hiyo kwa kichwa yako, Obinna ni rafiki tu yako wa kawaida, Naomba msamaha, usinichukulie kwa ubaya. Nimeona tu niongee kwa sababu nawasupport na ninawapenda sana. It is Mama Joy 254. Kindly subscribe to my channel, get me to 1,000 subscribers, like and also comment and also share the video. Bye bye, till next time.